Haya wadau wangu wapenzi watazamaji, leo tuko Chanika, Chanika Mwisho, manispaa Ilala jijini Dar es Salaam. Tunaletea nyumba safi kabisa, nyumba ya kisasa kama unavyoiona. Mdau wangu niko nje hapa. Hapa niko nje, nyumba safi kabisa kama unavyoiona, na hii ndio barabara ya mtaa. Hii unayoiona hapa ndio barabara yake ya mtaa. Hii ndio barabara ya mtaa mdau wangu, nyumba safi kabisa kama unavyoiona, nyumba ya kisasa kabisa inauzwa Chanika Mwisho, manispaa Ilala jijini Dar es Salaam kwa bei ya Tanzania shilingi milioni 60 tu. Milioni 60 unapata nyumba yako safi kabisa mdau wangu. Hapa niko nje ya fence, mdau wangu, niko nje ya fence, naenda kuingia ndani. Hapa nikiwa nje ya fence na kuonesha jumba safi kabisa ile inapatikana Chanika Mwisho, Chanika Mwisho. Naam, hapa niko nje ya fence mdau wangu kama unavyoiona. Hii ni fence yake, eneo lina ukubwa square mita 800, eneo lina ukubwa square mita 800, ina document ya mauziano ya ofisi ya serikali ya mtaa. Document ya mauziano ni ofisi ya serikali ya mtaa. Na hapa naenda kuingia ndani ya nyumba kama unavyoiona mdau wangu, nyumba ndio hii. Nyumba ndio hii mdau wangu, nyumba safi kabisa. Nyumba iko vizuri, iko ndani ya fence na huku hii ndio fence ya huku kama unavyoiona, mazingira ndio haya. Naenda kuingia ndani. Hapa nimeingia ndani ya nyumba. Yaani nimetoka nje ya fence, niko ndani ya fence sasa mdau wangu. Nyumba yetu ndio hii kama unavyoiona hapo. Nyumba yetu ndio hii kama unavyoiona hapo. Nyumba tayari kama unavyoiona, yani marekebisho yake yamebaki ni madogo sana, milioni 60 tu. Nyumba hii ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja master, ina dining room, ina sitting room, ina public toilet, ina jiko, nyumba ina umeme, maji yapo, na mambo mengine yote mdau wangu kama unavyoiona, nyumba safi kabisa. Naenda kuingia ndani. Hii ndio sitting room. Hii ndio sebule yetu. Hii ndio sebule yetu mdau wangu kama unavyoiona. Na hapo tunaingia ni dining, sehemu ya kulia chakula. Hii ndio dining, sehemu ya kulia chakula mdau wangu. Dining yetu ndio hii, sehemu ya kulia chakula. Lakini awali yote hapa ni jikoni. Hapa ni jikoni ambao mlango wa pili ndio huu. Huu ndio mlango wa pili wa kutokea upande wa pili. Naenda kuingia kwenye vyumba mdau wangu, naingia kwenye korido la vyumba. Kama unavyoona hapa naingia kwenye korido la vyumba. Hichi ndio chumba cha kwanza kama unavyokiona. Chumba ni kikubwa kabisa. Chumba ni kikubwa kabisa mdau wangu. Chumba cha kwanza ndio hiki. Na hiki ndio chumba cha pili. Hiki ndio chumba cha pili mdau wangu. Chumba cha pili ndio hiki. Na hii ni public toilet. Hii ni public toilet. Hii ni public toilet. Na naingia hapa, hii ndio master bedroom. Hii ni master bedroom. Yaani vyumba ni vikubwa sana, futi 12 kwa 12. Na hii ni sehemu ya kuweka makabati kwenye master bedroom. Hii ni sehemu ya makabati. Hii ni sehemu ya makabati. Awali ya yote, hii ndio master. Choo chake ndio hiki. Mdau wangu, nyumba safi kabisa kama unavyoiona. Hapo sihitaji maswali mdau wangu, kila kitu nimekionesha. Kila kitu nimekionesha. Naam. Naenda kuonesha nyuma. Naenda kuonesha nyuma kule. Naenda kuzunguka nyuma. Nyuma nyumba naenda kuzunguka mdau wangu. Nyuma ndio huku. Naenda nyuma kukuonesha. Huku ndio nyuma mdau wangu. Ninakuonesha kila sehemu ili nisipate kuniuliza kwamba mbona chumba tujakiona, ukubwa wa chumba tujakiona, kila kitu nimekuonesha mdau wangu. Naam, mazingira ndio hayo. Wote mnakaribishwa.